Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda sana jamani. Nilikuwa nataka niongee kidogo kuhusiana na chakula kile tunachowachanganyia kuku wetu aina ya Sasso, kroiler, labda na kienyeji labda, kwa sababu mchanganyiko unaowapa Sasso, kroiler, ukiwapa kienyeji watakuwa vizuri sana. Na hasa hawa wa kienyeji ukijitahidi walau miezi ile miwili ya awali ukawapa chakula cha kiwandani, wanakimbia na wenyewe, yani hawachelewi, na wenyewe wanakimbia vizuri. Lakini sasa hapa nipo kukuambia kwamba ule mchanganyiko ambao tumekuwa tukiufanya wa awali baada ya kuku wetu wakifika miezi miwili, lakini pia ni ule mchanganyiko ambao nataka kuanza sasa wakishafika wiki mbili na wakishaanza mwezi wa pili, Sasso au kroiler au wa kienyeji. Lakini sasa hapa nawazungumzia Sasso kwa sababu mimi ndo ninao Sasso. Yaani nimepata namna mpya ya kuwachanganyia hawa Sasso wakifika wiki mbili, badala ya kuwalisha mwezi wa kwanza wote starter, mwezi wa pili wote grower. Sasa kuna mchanganyiko ambao nimejifunza, nataka nijaribu kuutumia. Nikisha jaribu kuutumia, tutakuwa tunaangalia wote matokeo katika kwa sasa hawa tulionao sasa. Tutakuwa tunaangalia wote matokeo. Kama matokeo yatakuwa mazuri, then nitakuletea ule mchanganyiko na wewe uweze kuutumia ili kwamba upunguze nini gharama. Sawa? Ili kwamba upunguze gharama. Lakini kwa sasa siwezi kukuambia kwa sababu bado sijaujaribu. Kama ambavyo huwa nasema mara nyingi, kitu kiona nimekuletea hapa ujue nimekifanyia kazi na nimethibitisha kina ubora wa namna gani, na ninaweza kuruhusu hata wewe au kushauri wewe pia utumie. Lakini huu mchanganyiko ambao naenda kuanza nao, nataka nifanye research. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni case study yangu kwa hawa Sasso wa sasa. Wakishafika wiki mbili, watakuwa hizi wiki mbili za mwanzo wanakula starter. Lakini wiki mbili za mwisho zile ili watimize mwezi, nitawabadilishia, nitawawekea mchanganyiko ambao ndo nimeupata sasa. Ni mpaka nitakapoutumia na nyinyi mtakuwa mnaona matokeo na namna kuku wanavyoendelea, namna kuku wanavyokuwa. Na nyinyi pia mtatoa suggestion, huo mchanganyiko je unafaa au haufai. Mara ya mwisho sasa tuliowamalizia wale, mliona tulikuwa tumetumia starter mwezi mzima na tulikuwa tumetumia grower mwezi mzima. Sasa huu wa sasa hivi najaribu kupunguza gharama kidogo. Najaribu kupunguza gharama kidogo kwa sababu watu wengi wanalalamika, wanasema gharama ni kubwa sana kulisha miezi miwili chakula cha kiwandani, gharama ni kubwa sana. Ingawa wengine wanachanganya sawa, lakini sasa mimi nimebaini mchanganyiko mwingine ambao tutawalisha kwa miezi miwili. Wakifika wiki mbili, alafu wakifika zile wiki mbili za mwisho tutaangalia namna gani tufanye ili kwamba tupunguze gharama za mifuko, sawa? Love you so much. Sasa nikifanikiwa huo mchanganyiko ukitoa matokeo mazuri, ndiposa nitakuletea wewe hapa ili kwamba na wewe uweze kuutumia kupunguza gharama. Tunaelewana jamani? Sitaki nianze kusema sasa hivi wakati mimi mwenyewe bado sija put into practice kwanza nione matokeo yake. Je, kweli unafanya vizuri huo mchanganyiko? Kweli una matokeo mazuri? Ili wewe baadaye usiharibikiwe na baadaye ukaja kukalia Madam Rose ulitudanganya na nini. Nataka nije niwaletee hapa kitu ambacho kitawasaidia kweli kweli. Nataka niwaletee kitu ambacho kitakupa matokeo mazuri ambayo wewe pia utafurahia. Tunaelewana? Mimi nataka kufanya research. Kwa hiyo nachukua sasa wangu wa sasa hivi hawa 100 niliowaingiza kama case study. Nikiona haiendi vizuri nitawarudisha kwenye super chakula cha kiwandani. Lakini nikiona imejibu vizuri basi nitakuletea na wewe hapa ili na wewe uweze kupunguza gharama. Tunaelewana wadau? Ndio hicho tu nitaka leo nije niwaambie. Lakini kingine niliposti dawa ile ya Elevento. Watu wakasema hiyo dawa haifai, sijui nini, sijui nini. Huko TikTok niliposti, huku niliposti.
Kwa hiyo leo nimekuja kuwaletea matokeo. Mimi kwa mara ya kwanza nimeitumia. Hawa broiler niliwawekea maranda ya mpunga wakiwemo ndani, walivyochafua upande mmoja tukahamishia upande mmoja. Baada ya wale tuliokuwa tunawauza kuisha. Sijui kama mnakumbuka. Ni hawa waliopo sasa hivi wameanza wiki ya tatu. Yaani siku ya kwanza ile nilivyohamisha tu kwenye keji mpya, siku ya pili walianza kukoroma vibaya mno. Nikachukua ile Elevator nikatumia. Nimetumia jana, juzi na jana. Huwezi amini, nilivyoingia mle jana nilikuta kukoroma kote kumeisha. Kuna shida, nafikiri kuna shida moja, watu wanashindwa kuweka kipimo, wanashindwa kukadiria au kufanya makadirio mazuri ya kipimo cha dawa ili kwamba ile dawa iweze kufaa, ili kwamba ile dawa iweze kusaidia, ili kwamba ile dawa ikafanye matokeo mazuri kwa wale kuku. Hii dawa mimi nimewapa kwa muda wa siku tatu, yani nimewapa siku ya kwanza jana, siku ya pili kukoroma kumeisha kabisa. Leo hii dawa inaisha kwa vifaranga 100, kwa wale kuku 100, sio vifaranga, wale kuku 100 ambao wako tayari wana wiki, wameanza wiki ya tatu sasa. Kwa hiyo nimeigawa mara tatu tu, siku tatu tu, wanakunywa mara moja kwa siku, sawa. Nimewapa siku ya kwanza juzi, nimewapa jana. Jana ile kufika mafua yamekauka kabisa na hakuna hata kukoroma. Unanielewa? Elevator ni nzuri, kama unaweza kuitumia kaitumie. Inauzwa 17,000 huku kwetu, sijui kwingine inauzwaje. So nimeifanyia practice. Leo ni siku ya tatu na inaishia leo. Maana yake nilikuwa naiweka ya kutosha kwenye maji. Na nilikuwa nachanganya kwenye ndoo ya lita 20. Nimeigawa mara tatu tu, dozi tatu. Yani mara tatu, dozi moja mara tatu. Maana yake sasa juzi, jana na leo inaishia. Wako vizuri kabisa. So naipigia chepua. Ukiona kwamba inakusumbua mafua sijui nini, kachukue Elevator. Itakusaidia sawa sawa. Itakusaidia sana. Sawa wapenzi. Love you so much.